Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Ndugu zangu vipenzi, tunaendelea na darsa zetu za kuweza kueleza siri zilizo ndani ya Qur'ani al-Karim. Leo insha Allahu taala tutaeleza baadhi ya sura ambazo ukizisoma kwa uwezo wake Allah ni sababu ya kuondokana na fitna mbalimbali, uadui, nuksi, vifungo mbalimbali vya kichawi, vya kijini, na kuondosha balaa mbalimbali na kubatilisha uchawi mwilini. Na kubatilisha uchawi ndani ya nini? Ndani ya mwili. Kwa hiyo inshallah twendeni sambamba katika kusikiliza vizuri kwa makini darsa hizi na kwenda kuzifanyia kazi kama tulivyoelekeza, ili mradi kupatikana majibu au mafanikio ya haraka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, cha kufanya utasoma surati Yasin. Surati Yasin. Utasoma surati Yasini mpaka utapofika ile aya inayosema wa ni'buduni hadha siratul mustaqim, wa ni'buduni hadha siratul mustaqim. Ukifika aya hii utairejea mara 11. Wa anibuduni hadha siratul mustaqim, wa anibuduni hadha siratul mustaqim. Kisha ukimaliza mara kuirejea mara 11 utaikamilisha surati Yasin. Kisha ukimaliza utasoma surati al-Buruj. Surati al-Buruj nayo utasoma mpaka utapofika aya inayosema innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabun hariq. Utasoma aya hii nayo utairejea kipande aya hii utairejea mara 11, kisha ukimaliza utaikamilisha hii surati al-Buruj. Mfumo wa kusoma hivi, ndugu zangu katika imani, una siri kubwa sana kwa uwezo wake Allah katika kuondosha mashaka tuliyoyataja, vifungo mbalimbali, nuksi mbalimbali, na kuondosha mabalaa mbalimbali, kubatilisha aina zote za sihiri, uchawi na kufunguka milango mbalimbali ya khairati. Kwa hiyo soma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na ukitarajia msaada wa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allahu taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.